Yaani usimame mahali mpaka kila mtu aseme kwamba mbona huyu yuko tofauti na hawa, si ndio? Paulo alimwambia Timotheo, mtu awe yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo chema kwa waamini. Akaviorodhesha vitu pale kwamba pamoja na kwamba labda ni kijana mdogo, lakini namna yako unavyosimama mbele za watu wazima ni tofauti. Uzungumze kama mtu mzima, usizungumze utoto. Na huko ni kwenye akili, wana wa Mungu. Hakuna mwenye mgogoro juu ya upako wa mtu, hakuna. Hakuna mwenye mgogoro juu ya Roho Mtakatifu kumjaa mtu, hakuna. Tatizo letu ni namna mtu huyu aliyejaa mafuta anavyotumia akili zake kwenye mambo yake kwa ujumla tu. Nafikiri tumeelewa kila. Haleluya kanisa, haleluya, haleluya. Nataka tuchukue sehemu nyingine leo, alafu kesho tunamaliza semina yetu. Kesho tutakuwa tumeandaa sehemu ambayo itakuhusu wewe ulianza na semina, na hata yeye ambaye hakuja kwenye semina kuna kakipande kake tutakuwa tumempatia naye, maana kesho ni siku ya wote, si ndio? Walio wa Kristo kwa wasio wa Kristo. Kwa hiyo sehemu hii ya leo nataka tuzungumze yale ambayo watu wa pande mbili, wa pande zote mbili, ikiwa na maana ulimwengu huu una falme mbili tu. Kuna upande wa Mungu, kuna upande wa Shetani. Upande wa Mungu na upande wa Shetani. Pande hizi mbili wanafanya kwa kutumia akili zao kuyafanikisha makusudi yao. Watu wa pande hizi mbili, sisi wa upande wa Mungu na wale wa upande mwingine, tuseme upande wa Shetani. Pande zote mbili wanatumia akili zao kwenye kufanya mambo yao, upande wa Shetani na upande wa Mungu. Sasa nimesema kwamba yale ambayo watu wa pande zote mbili, wa Mungu na wa Shetani, wanafanya kwa kutumia akili zao kuyafanikisha makusudi yao. Nataka tuanze na upande huu wa adui Shetani, lakini kielelezo chetu nataka tutumie agizo la mfalme Farao. Jina la Bwana libarikiwe. Agizo la Farao, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari ule nitaanza wa 8 mpaka mstari, nitarukaruka mpaka mstari wa 20. Kutoka sani. Yale ambayo upande wa adui unafanya na upande wa Mungu. Naanza na upande wa shetani tuseme, lakini tukimchukua mfalme Farao kama kielelezo. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 20. Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, haya ndio anayosema huyu mfalme, akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Ndio mkuu huyu anayoyaona. Amelinganisha watu wake wa Misri wenzake, akalinganisha na hawa wana wa Israeli, akagundua kitu, akasema kwanza ni wengi, la pili si wengi tu, wana nguvu kuliko sisi. Hiki ndicho mfalme huyu alichokiona. Nataka tuangalie anataka kufanya nini juu ya kupambana na wingi na nguvu. Sikiliza mstari wa 10, anasema haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii, au kututoa katika nchi hii. Neno hapo ambalo limenivutia ni tuwatendee kwa akili. Sasa nataka tuangalie haya ambayo anawaelekeza hao wa Misri wafanye. Maana ya kutendewa kwa akili, maana yake ni kwamba huyu anayetendewa Asigundue lolote lile lililo nyuma ya hayo yanayoyatendwa. Maandiko yanasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo, nao wakamjengea Farao mji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Neno la msingi hapo ni ukali. Huu ukali unaathiri eneo gani katika maisha ya mtu? Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake akiitwa Shifra na wa pili jina lake akiitwa Pua. Akasema, wakati muwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Taruka, tutakuwa na mstari wa 20. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Nini kilicho ndani ya neno hili, tuwatendee kwa akili? Mbona kama ni mizigo mizito tu, haina shida. Kuna nini? Hii mizigo mizito na kuwatumikisha kwa ukali ina uhusiano gani na kuzaana? Zungumzia neno hilo, maana shida yake kubwa pale ni wanazaana, ni wengi sana. Kunataka tudhibiti wasizaane, na ikitokea amezaliwa mtoto wa kiume baada ya huu mkakati wa hapa kufeli, muweni huyo mtoto wa kiume. Haleluya kanisa, tuwatendee kwa nini? Mambo hayo mawili yazingatie: mateso kwa mizigo yao mizito na kuwatumikisha kwa ukali. Mizigo mizito, lengo la hayo ni nini? Lengo la hayo watu wasizae. Maana yao ni nini? Sikiliza sasa. Maana yao ni kwamba hao wanaume wa Israeli au wa Kiebrania, hayo mateso makubwa wanayoyapata ni kazi ya kutoka asubuhi mpaka na kwenda kulala, mwili unafanya hivi, unachemka, unauma. Lengo lao kubwa Farao ni wanaume hawa wa Israeli wasitimize majukumu yao katika ndoa zao kwa sababu ya uchovu na kutumikishwa kwa ukali. Wameathiriwa sana kwenye akili yao, maneno makali waliokuwa wanashambuliwa na hawa wasimamizi wao, wameathirika kisaikolojia na wana uchovu mwingi, kwa sababu ni kazi ya kila siku, huo uchovu mwingi na kichwa kimevurugwa. Lengo kubwa la hiyo akili ya Farao ni hawa wanaume wakirudi majumbani kwao wasitimize wajibu wao kwenye masuala ya ndoa zao kwa sababu ya uchovu. Na kwa sababu hiyo, maana yake ni kwamba kwanza ndani ya ndoa zao kutakuwa na mgogoro mkubwa, na watashindwa hata kutimiza yaliyokuwa wametakiwa kuyafanya, kuwatumikisha, kuwatendea kwa akili. Lakini Mungu ni Mungu. Ni kama hizo kazi ngumu alizokuwa anapewa kwao ni kama mazoezi. Haleluya, ni kama mazoezi. Farao hakufanikiwa kwenye hilo la kuwazuia, ndio maana alivyoona kwamba akizaliwa kiume muueni. Jamani, huyu Mungu tunayemwabudu huyu sio wa kawaida, huyu sio kama mababu zetu.
Huyo Farao anayepitisha mamlaka ya watoto wa Kiebrania wa kiume wauawe, Mungu akasababisha nyumbani kwake alee Mwebrania. Unamwona Mungu huyo? Wale anaotaka wauawe, kuna mmoja mdogo yuko nyumbani kwake anamtunza kwa gharama zake yeye. Huyo Mungu ni wa kawaida? Ndio maana adui yako ainukapo, tulia na Mungu. Kuna kitu bila kujua kilicho chema atakufanyia. Baadaye atakuja kusema nimempa nani yule, nimeshapata hiyo. Kwa hiyo ndio maana mstari wa 20 inasema basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha. Kwanza wazalisha wenyewe wasipate kuuawa na Farao, na hao watu wakaongezeka sana na wakaendelea kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Unaona jinsi ambavyo neno hilo linatenda kazi. Yaani unaweza ukarudi pale kwenye bustani ya Eden kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake hata hawa wanaofanya mabaya wanafanya kwa ujuzi mkubwa, hawafanyi kijingajinga. Anayekwenda kutenda maovu hatendi kijingajinga, anatumia akili yake kwa ufanisi mkubwa au kwa ufasaha mkubwa zaidi. Huo ni upande tuseme wa shetani. Nataka tuje kwa upande wa Mungu, nao wanatumiaje akili zao kuyafanikisha makusudi yaliyokuwa ndani yao? Upande wa Mungu, upande wa Mungu nimemchagua Samson. Haleluya! Samson akiwa kipofu akazitumia akili zake ili afanikishe aliyoyakusudia moyoni mwake, kushika nguzo ambazo jengo hilo linazitegemea. Kitabu cha Waamuzi sura ya 17. Haleluya. Waamuzi sura ile ya 17 sura ya 16, samahani. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 23 mpaka mstari wa 30. Samson mnadhiri wa Mungu ameua Wafilisti kwa maelfu, lakini akaja kuangukia mikononi mwao, wakampofua macho na wakamchukua wakaenda naye huko Gaza. Nataka tuone nini atafanya huko akiwa kipofu. Twende kwenye sura hiyo ya 16 mstari 23. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao, na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samson adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona walimhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyo adui yetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samson ili atufanyie michezo. Basi Samson wakamwita Samson atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samson, sikiliza vizuri, Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, ni kipofu huyo, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia. Kijana huyu wa Kifilisti hajui mtu huyu analenga nini, lakini Samson ana kitu anakikusudia moyoni mwake, lakini hicho kitu anachokikusudia moyoni mwake hawezi kukitimiza bila kwanza kutumia akili zake. Tupo kanisani? Maandiko yanasema nipate kuzikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba hiyo ilikuwa imejaa watu waume kwa wake na wakuu wote wa Wafilisti wote, maana yake wanaohusika na masuala ya utawala mpaka jeshi wako mle ndani.
Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samson akicheza. Samson akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba. Samson hawezi kufanya maombi haya bila kwanza kurejea kwenye asili ya nguvu zake imesababishwa na nini? Asili ya nguvu zake ni nywele. Nywele ziliponyolewa, agano limevunjika. Nina uhakika Samson alishika kichwa akagundua zimeanza kuota. Mboga eh? Akagundua zimeanza kuota nywele. Ndio maana kwanza hapa anaposema e Mungu unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, kule kujua Mungu ni nani kwake uko ni kurejea kwenye msingi wake, ni kama toba ya aina fulani, nikumbuke Mungu. Ingawa yeye anataka alipize kisasi, sio kwa ajili ya kuvunja agano lake na Mungu, bali kwa ajili ya macho yake mawili. Akasema, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Nataka tuangalie kwa nini anamwambia yule kijana, nipe nizipapase nguzo ambazo jengo hili nazitegemea. Haleluya kanisa. Anajua nikishika mahali ambapo ndipo ambapo jengo hili linategemea, nikiziteteresha lazima jengo liende chini. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake. Ile ni nyumba ya ghorofa, maana yake kuna manguzo ambayo yanashika mpaka kule juu. Nisikia vizuri? Wakati Samsoni anatikisika kwa nguvu, Wafilisti wanashangilia, wanasema Samsoni kajaa roho. Anacheza. Samsoni hachezi. Samson anasema na Mungu wake. Aligundua kabisa kwamba kama nywele zimeota lazima nguvu zitakuwepo, na hizo nguvu nisipolizielekeza kwa usahihi hazitaleta matokeo mazuri zaidi. Hakushika ukuta, usingeleta matokeo. Alishika nguzo, alitumia akili. Haoni, lakini kutokuona kwake hakumfanya asitumie akili. Kilichoathirika ni macho, sio akili. Samson akasema, na nife pamoja na Wafilisti au Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale waliowaua wakati wa ujana wa uhai wake. Maana yake Wafilisti waanze kupanga safu mpya ya uongozi, waanze kuweka mfalme wengine, waanze kuweka wakuu wa majeshi wengine, maana hawa Samsoni amewafuta pamoja nao, na kama wanaanza kujipanga upya hawawezi kuwa tishio kwa Israeli tena mpaka atakapoamka mwamuzi mwingine. Hicho ndicho unachoona upande wa shetani anasema tumtendee kwa akili. Adui yako hakutendei kijingajinga, anakutendea kwa kutumia akili nyingi. Kwa hiyo na wewe unapofanya mambo usifanye mambo kijingajinga, fanya mambo kwa kutegemea na kutumia akili zako. Zitumie akili jinsi ipasavyo. Nimewaambia kumjua mtu asiyekupenda haihitaji kufunuliwa katika roho, ni kutumia tu akili, utajua kama huyu mtu hanipendi. Haleluya kanisa. Nakuja na swali kwako wewe. Wewe unafanya nini kwa kutumia akili zako? Haya ni maswali ambayo unapaswa wewe mwenyewe ujiulize. Unafanya nini kwa kutumia akili zako? Biblia imesema msizitegemee, lakini haijatuzuia kuzitumia. Kutegemea na kutumia ni tofauti. Kutegemea, tunamtegemea Mungu. Akili tunazitumia. Wewe unazitumiaje akili zako? Hilo ni swali lako.
Unafanya nini? Kuna kitu gani ambacho unaweza ukaonyesha kwamba hiki nimekifanya kwa kutumia akili zangu huko kwenye familia zetu? Je, akili zako kama unazitumia, unazitumia kwa kiwango gani? Kiwango cha chini, hiki ni cha kawaida ya kila siku, cha kawaida kabisa kila siku, maana kila siku maisha yetu yametawaliwa na matumizi ya akili. Kutembea njiani unatumia akili kujua mahali pa kukanyaga na mahali gani nisikanyage, kujua hili ni jema, hili ni baya. Hiyo ni kiwango cha kawaida, kila mtu anacho. Huu ni moto, nikiushika naweza nikaungua au unaniunguza. Mboga hii kwa kutumia test ambayo ni ulimi, unajua ina chumvi au haina chumvi, na kama haina chumvi, akili yako inakutuma kufanya nini? Kuweka sukari au chumvi? Hayo ni maisha ya kawaida, matumizi ya akili katika ngazi ya chini. Alafu je, ni cha ngazi ya kati? Kiwango cha kati ni kwenye kuyakabili mambo magumu kiasi, sio magumu sana wala sio mepesi sana, lakini kuna jambo gumu linalokukabili. Kiwango chako cha matumizi ya akili cha kati kinakuruhusu kuyakabili hayo mambo magumu kiasi na kuyapatia ufumbuzi. Na kiwango cha juu kuyakabili mambo magumu magumu sana yanayoweza kuwashinda na wengine. Mpaka kanisani mmechoka sana eh? Hata huko kuchoka nako ni akili zinachoka. Afadhali kuchoka kimwili kuliko kuchoka kiakili. Haleluya kanisa. Hiyo ni yako mwenyewe. Unatumia kiwango cha chini cha kawaida kabisa. Katoto kangu kale kadogo Kafaraja kana akili zake. Ndio kametimiza miaka 7. Nina shemeji yangu ambaye nimemchukua akiwa anasoma darasa la 3. Kwa hiyo nimekaa naye sasa hivi ndio anajiandaa kwa ajili ya mitihani ya form 4. Kabinti yako. Sasa yule anasoma kwenye shule moja huko juu Mlima Meru. Akija likizo, Faraja akasema, "Dadi sikiliza. Ehe. Wenyewe mkiwepo, mamdogo ananiambia, oh Faraja, Faraja, Faraja." Anasema lakini msipokuwepo unachoto, we Faraja, we Faraja, we Faraja. Nikashangaa, yule binti akafedheheka. Akasema, anasema tu, Faraja mwanangu, Faraja, lakini mkiondoka tu mkali. Ana akili yake ya kupambanua kwamba hawa asipokuwepo huyu anakuwa hivi na wakiwepo anakuwa hivi. Huyo ni wa miaka 7. Amejua kupambanua kwamba huyu ana tatizo. Wewe mtu mzima unazitumiaje akili zako? Hata kufarakanisha watu ni akili. Kufitinisha mtu na mtu ni akili. Mtu anayezusha mambo mabaya juu ya watu wengine ndani ya kanisa Ni mzushi anayetumia akili zake kuzusha, kuharibu image ya watu, kuchafua taswira ya watu, kugonganisha huyu na huyu. Anatumia akili, anakuchukua, anakupandia maneno. Lakini hayo Bwana atakapotupa nafasi tutayazungumza, na nikiyazungumza hapo ndipo nitakapoombea kanisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kesho tuseme nimeisha tena. Wiki 5 zimeisha, lakini najua wale wamefuatilia tumekamata kitu na maisha hayatabaki kama yalivyokuwa tena. Mungu awabariki sana. Amen.